Habari zenu, ni siku nyingine tena. Leo nimewaleteni kitu kingine kipya, jinsi ya kutengeneza steaming ya kujaza nywele ukiwa nyumbani. Ni rahisi sana. Thanks for support guys. Kitu cha kwanza inatakiwa uwe na ndizi mbivu iliyoiva na kukomaa vizuri. Imenye maganda kama unavyoona mimi ninavyofanya kwenye video. Imenye maganda vo. Baada ya hapo unakuwa una kisu chako unakata slice ndogo ndogo kama zinavyoonekana hapo, zisiwe ndogo sana, ziwe tu ndogo kiasi. Unakata ndizi yako iliyoiva vipande vidogo vidogo kama hivyo, weka kwenye chombo chako safi. Pili, uwe na yai la kienyeji au la kizungu, whatever, kama hivyo. Yai moja tu linatosha kulingana na ndizi ulikuwa nayo moja. Livunje, alafu weka ute wa yai. Ute wa yai ndo unaotakiwa na wala sio kile kiini cha yai. Kama hivyo ninavyofanya, najitahidi nichukue ute tu, usichukue kiini cha yai. Ute ndo tunaohitaji. Kama hivyo nilivyofanya, changanya kwenye slice zako za ndizi ulizokatakata huo ute ulioupata, na changanya. Baada ya hapo unakuwa una maziwa yako, maziwa mtindi, maziwa mgando kama yanavyoonekana hapo. Unaweka at least vijiko viwili mpaka vitatu kulingana na wingi wa ndizi yako ulivyo. Mimi nitatumia vijiko viwili tu kama hivyo. Baada ya mchanganyiko huu una blend ili uweze kuchanganyikana vizuri. Unaweka kwenye blender yako vizuri, una blend mchanganyiko wako unakuwa tayari kama hivyo unavyouona. Mchanganyiko mpaka hapo mchanganyiko wetu upo tayari kama unavyoona umechanganyikana vizuri, vile vitu vyote tulivyochanganya mwanzoni. Kama hivyo unavyoona umechanganyika vizuri. Then unakuwa na vitamini E kama zinavyoonekana hapo. Vitamini E zinapatikana sana mara nyingi kwenye pharmacy, maduka ya urembo, unaweza ukazipata. Weka cups moja kama hivyo inavyoonekana, kata vizuri alafu weka kwenye mchanganyiko wetu hivyo. Baada ya hapo changanya. Changanya vizuri mchanganyiko wetu uchanganyikane kadri uwezavyo. Baada ya hapo inakuwa ni steaming imekuwa tayari sana kwa ajili ya kupaka kwenye nywele zako. Thanks for watching.